Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana, na leo tunaendelea na mfululizo wetu wa somo la maombi yenye majibu, maombi yenye majibu. Na nilitaka tu leo twende tukajifunze kwa habari ya mazingira ya muombaji, mazingira ya muombaji, kwamba maombi yenye majibu pia yanategemea sana mazingira ya muombaji, mazingira ya muombaji, kwamba muombaji anaweza akatengeneza mazingira ya kupokea majibu ama ya kutokupokea majibu, sawa sawa na neno la Mungu linaposema kwamba maombi yenye majibu yategemeana sana na muombaji kukidhi vigezo kadha wa kadha ambavyo vinamtaka aweze kupokea majibu. Mfano, kigezo cha kwanza, muombaji lazima awe mtakatifu, awe mtakatifu. Isho utakatifu ni kwamba unamuomba Mungu mtakatifu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu, ili nipate kuja kukaa katikati yenu. Kwa hakuna namna unaweza ukaenda mbele za Bwana kama si mtakatifu. Na ndio maana mara nyingi sana tunasema unapoanza kuomba, kati ya mazingira unayotakiwa kutengeneza ni mazingira ya toba. Ya toba, unajitakasa mbele za Bwana, unaenda mbele za Bwana, unaomba toba. Kama kuna mahali Mungu ulitenda dhambi, Mungu akurehemu. Kama kuna mahali ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu, Bwana Yesu akurehemu. Halafu baada ya hapo sasa unakuwa mtakatifu, kwamba hakuna hukumu ya dhambi kwako wewe, kwamba hakuna kitu ambacho kinakushtaki. Yule mshtaki anasema ni kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze, akimwangalia, akitushtaki juu ya vitu vidogo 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 ambavyo vinatusababisha tujitenge na Mungu. Sasa unapotaka kwenda kuomba kwa Mungu, lazima wewe uwe mtakatifu, uwe msafi, uwe safi mbele za Bwana. Na hiyo ndio inayosababisha Mungu ajibu, kwa sababu Mungu ni msafi, Mungu ni mtakatifu, asili yake ni mtakatifu, hakai mahali pachafu na wala hawezi kujibu maombi ya mchafu. Ndio maana akasema sikio la Mungu halikuwa zito hata lisiweze kusikia, bali dhambi zetu zimetutenga na Mungu. Na sura yake na uso wake ameugeuza, hata hataki kutuangalia. Ukisoma vizuri utaiona imeandikwa vizuri zaidi pale penye Isaya 59. Na hii inaonyesha dhahiri ya kwamba kumbe uso wa Mungu umegeuka, hautaki kuona watenda dhambi. Sasa kama uso wa Mungu umegeuka, hautaki kuona watenda dhambi wala hataki kusikia, ni lazima sasa wewe muombaji, ili upokee maombi yenye majibu, ni lazima kwanza ujitakase, uwe safi, ili uweze kwenda mbele za Bwana ukiwa msafi. Kumbuka hata kipindi cha Agano la Kale, maana makuhani, wakuhani wakuu ndio walikuwa wanaenda patakatifu patakatifu kupeleka maombi ya watu wa Mungu, na lazima wajitakase ili waweze kuenda mahali patakatifu patakatifu wakiwa safi, pasipo hukumu iwayo yote ya dhambi. Kwa wanaenda wakiwa wasafi, na ndio maana walikuwa wanafungiwa kamba. Endapo kama hakujitakasa vizuri, wakiona kimya wanatingisha ile kamba. Kama bado anaendelea kuongea na Mungu, basi naye anajitingisha kidogo kwamba huko ndani bado yupo, nakohoa nipo bado. Na wakiona kimya wanavuta, najua tayari kashakufa, kwa sababu alijisogeza katikati ya uwepo wa Bwana angali mchafu. Kwa hiyo inatudhihirishia kabisa ya kwamba Mungu anataka twende tukiwa wasafi, na ndio maana damu ya Yesu ilimwagika ili kututakasa, tutakasa ili iwaje tuweze kwenda na kupasogelea patakatifu, kwenda kumsogelea Mungu. Sasa hiyo ni kitu muhimu sana ambayo anatakiwa elewe huyu muombaji, kwamba atengeneze mazingira ya usafi, lakini pia lazima asamehe, lazima asamehe. Unaona, usiposamehe wala Baba wa mbinguni hawezi kukusikiliza wala kukusamehe. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako, utusamehe dhambi zetu kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa maana Mungu usiposamehe huwezi omba. Usiposamehe huwezi. Anasema hivi, kama unataka kwenda mbele za Bwana, samehe kwanza. Ukisha samehe ndio uende mbele za Bwana, kwa sababu huwezi ukaenda na mzigo uliombeba mtu mbele za Bwana. Haiwezekani, haiwezekani. Lakini pia cha tatu na cha muhimu zaidi kinatoka kwenye Waebrania 12. Kwenye kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisimee. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Maana ya unajisi ni kwamba ni kitu kisichofaa mbele za Bwana. Hata anasema shina la uchungu lisimee. Anasema samehe, achilia ili shina la uchungu lisimee. Anasema hapa, anasema hivi, mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisimee, lisichipuke, kwa maana kwa hilo huleta unajisi. Aha, kumbe uchungu. Uchungu usiwepo. Uchungu huleta kitu kinaitwa unajisi. Unajisi. Unajisi ni kitu kisichofaa kuwa mbele za Bwana. Yaani uwezo ukawa najisi alafu kaenda mbele za Bwana. Lazima kwanza usamehe. Ukisha samehe uchungu unaondoka. Manake mtu ambaye hasamehe uchungu lazima umkamate, anakuwa na uchungu muda wote. Halafu sasa hii inatokana na watu wale ambao huwa hawawezi kuachilia. Unajua kuna watu ambao hawawezi kuachilia, yani amewashikilia watu. Yani mimi mume wangu alafu anaenda baba katika jina, hiyo kitu haipo. Hayo maombi unajiombea mwenyewe haujibiwi. Na ndio maana Bwana ametupa hii series ya maombi yenye majibu. Lazima kwanza usamehe. Haya ni mazingira ya muombaji, lazima asamehe. Anapoenda mbele ya uso wa Bwana lazima awe safi. Anapoenda mbele ya uso wa Bwana lazima asiwe na uchungu. Uchungu ukae mbali na yeye, asiwe na uchungu kabisa. Na uchungu unatokana na mtu kutokuachilia, mtu kutokusamehe. Umewashikilia watu waliokutenda dhambi, watu waliokukosea unao moyoni mwako, hukubali kuwaachilia, umewakamata na unasema mimi hawa sitakuja kumsamehe mtu huyu mpaka nakufa. Halafu wewe tunaenda jioni unasema Baba katika jina la Yesu. Hamna hiyo kitu, hiyo kitu hamna. Hayo maombi hayatakuwa na majibu. Maombi yenye majibu ni yale ambayo muombaji hana uchungu ndani yake, na muombaji ni mtakatifu, na muombaji anaweza kusamehe. Lakini hapa kuna kitu kadogo nataka nikagusie muhimu sana ambako sitaki nikaache. Unapozungumzia mazingira ya muombaji, pia haya ni mazingira ya yeye jinsi alivyo mtakatifu, msafi na mambo mengine kama haya. Lakini pia kwenye mazingira ya uombaji nataka tuongelee juu ya physical environment, yani mazingira. Je, anatakiwa aombaje ili aweze kupokea majibu? Muombaji ni lazima awe ana mazingira ya aina mbili. Kuna mazingira, muombaji anakuwa na mazingira. Mazingira ya kwanza, muombaji lazima awe na mazingira ya faragha. Faragha, haya ni mazingira ya kwanza, mazingira ya faragha. Halafu akiingia faragha aombe. Hasa hii faragha ni pale ambapo umejitenga, halafu unaanza kuomba, unaomba, unaomba, uko umejitenga, umetulia faragha, umejifungia simu, umezizima, umejitenga, umekaa mbali. Na ndio maana tunatengeneza nyumba ya maombi huko Mapinga, tunaijenga nyumba ya maombi ili watu wapate faragha, apate muda wa kwenda akakaa peke yake. Kuna namna ambapo kuna maombi yale ya jumla nitakuja kuelezea, ambayo Mungu anasema wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu nami nitakuwa katikati yao. Anajaribu kuelezea umuhimu wa kuwa na maombi ya pamoja. Lakini kuna maombi ya faragha. Yesu Kristo anasema kuna kipindi alijitenga akaenda faragha, akaomba, akaomba, nguo zake zikabadilika. Kuna kipindi akaomba, akaomba, jasho la damu likatoka. Kipindi chote hicho alikuwa yuko faragha, amejitenga na wanafunzi wake. Kuna kipindi unatakiwa kujitenga na watu kwa ajili ya kuomba. Hiyo ni mazingira ya kwanza. Lakini mazingira hii tunaongelea physical environment, hii tunaongelea mazingira ya ndani ya mtu, hii tunaongelea mazingira yanayomzunguka mtu, kwamba anatakiwa awe na mazingira gani. Sasa kwenye mazingira hapa, la pili, yawepo mazingira ya mahali popote. Hii lazima mahali popote, mahali popote, popote. Mwamini lazima atengeneze hali ya mazingira ya kuomba mahali popote. Yaani popote unapotembea, ukijibanza tu unaomba, huko kwenye daladala unaomba, Maombi unaomba uko kwenye daladala, uko kwenye gari, unatembea, uko ofisini kwako. Kuna kipindi unakuwa kama una utulivu hivi, watu wanaona huyu jamaa anafanya nini, kumbe unaomba. Unasema, Baba, katika jina la Yesu nalibariki jina lako kwa wakati mzuri ulionipa. Ni saa 6 sasa, naenda lunch. Mungu nasema asante kwa maana siku yangu ya leo ilikuwa njema, natoka asubuhi mpaka sasa nimeuona mkono wako. Amen. Unaondoka. Hayo ni maombi ya muda ambayo hayahitaji faragha, ni mahali popote unaomba kimya kimya, imradi usiwe bugdha kwa wengine, kwa sababu kuna wengine huwa wanakuaga wanachukua hii wanasema Bwana Yesu sijana, mtu anakuwa rafurafu hivi, watu wamekaa wametulia, naye anaanza Baba katika jina la Yesu sionei haya injili. Haikumaanisha hivyo. Kuna kipindi unakuwa unaomba, usimbugdhi mwingine, tengeneza muda wako. Ukitaka kupayuka, tengeneza faragha yako, jifungie, payuka, ongea unavyotaka kuongea, lakini kuna kipindi unaomba kimya kimya. Ukiwa kwenye daladala unaomba kimya kimya, ukiwa kwenye utulivu omba muda wote, muda wote ukae kwenye atmosphere ya maombi, uwe katika atmosphere, yani uwe katika hali fulani hivi ya maombi pasipo kukoma. Omba pasipo kukoma, na hayo ni maombi yenye majibu. Kwa hiyo kuna faragha, lakini pia kuna mahali popote. Kwa mfano hapa kabla sijaanza kufanya chochote naomba, kabla sijafanya hiki naomba. Sasa hivi ni vitu ambavyo havihitaji faragha. Kabla hujala unaomba, yaani usiombe kimazoea, unaomba ukimaanisha unaomba kwa imani. Kabla hujaingia kwenye shifti nyingine tena, kama ni mfanyakazi unaomba. Kabla hujaanza biashara zako unaomba. Unapowafanyia wateja, kama ni muuzaji wa maduka, kama ni nini unafanya, unawauzia watu huku unaomba, unaomba, unavifunika vile vitu vyako kwa damu ya Yesu, unavifunika kwa uwezo wa Mungu, unafunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, unaomba, unaomba. Hiyo ndio maombi ya mahali popote, na haya maombi ni muhimu sana. Haya maombi ni muhimu sana. Wengi wametekwa na maombi ya faragha. Mchana mzima yeye amejisahau, anazunguka tu, hata kusema asante Bwana Yesu kwa kunipa neema hii ya kuweza kufanya 1 2 3, hakuna. Yeye ni anasubiria faragha, alafu hata faragha zenyewe hana. Anafika tu eti akifika nyumbani anajifunika eti blanketi ndani, ndio anasema Baba katika jina, amelala. Ni faragha. Lazima upate kuwa na faragha ya muda mrefu, lakini lazima uwe na maombi ya mahali popote. Lakini pia tunapoongelea pia mazingira ya maombi kwenye physical, kuna kitu kingine kinasema mazingira ya kuepukana na ushawishi. Mazingira ya kuepukana na ushawishi. Haya mazingira ya kuepukana na ushawishi yako ya aina nyingi ambayo unatakiwa uyakwepe unapoomba ili uweze kuwa na maombi mazuri ambayo yatasababisha majibu. Cha kwanza, kimbia, kimbia. Nitolee mfano TV ama radio. Lazima uwe na utulivu. Hawezi kawa TV inaongea na wewe unaomba hapa, Baba katika jina la Yesu, utasikia breaking news leo kumetokea, utaacha kuomba, utasikiliza TV. Kwa hiyo jitahidi sana hivi vitu hivi unavi switch off, unavi off kabisa, unavi off, halafu ndio unaanza kuomba. Ukimaliza kuomba basi unaendelea navyo. Kwa haya ni kupingana na mazingira ambayo ni yana ushawishi, mazingira ya ushawishi wa wewe kutokuomba. Lakini pia mazingira mengine ni mazingira ya vitandani, ama unaomba umekaa kitandani, tunaomba uko ndani ya shuka, ndani ya shuka, ama kwa wale wenzetu wa mkoani kule, Njombe kule baridi limepiga Mufindi pale, huko ndani ya blanketi eti ndio unaomba. Lazima utajikuta ulilala, umeamka asubuhi hujui ulimalizia wapi. Na ukifuatilia ungejiwekea kamera pale ungeshangaa tu hata dakika 3 hazikufika. Ulisema tu Baba katika jina la Yesu, asante Yesu, umelala. Kwa sababu gani? Ulishindwa kuweka mazingira ya ushawishi ambao adui anayatumia sana. Adui anayatumia sana. Lakini la mwisho hapa, ukisema ndani ya shuka, lakini pia hata kitandani, isiwe ndani ya shuka tu, hata kitandani. Ukuta mtu amekaa kitandani ndio anaomba. Epuka na mazingira ya vitanda, epuka mazingira ya ushawishi kama hiyo. Epuka TV na simu. Kwa siku hizi huwezi acha kusema simu, na simu, epuka nazo kabisa.
Ambazo zinaweza zikaleta uharibifu. Na uko na simu hapa inaita, umeiweka on, tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo Nazareth, unaangalia, okay. Mungu asante kwa hatuendi hivyo. Zima simu, weka silent, weka mbali huko, anza kuomba, jitenge, omba. Hayo ni mazingira ya uombaji. Mungu akubariki sana. Najua utakuwa umeelewa katika hii nafasi ya tatu ya mazingira na uweze kupata maombi yenye majibu. Mungu akubariki na Bwana aendelee kufungua milango kwako, uzidi kuwa mwana maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya series hii, tumeuona mkono wako, tunaomba kibali cha rehema na neema kikadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.